Kwenye taarifa za mbiu ya KTN, jina langu ni Ali Manzu. Siku moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kushuhudia kutiwa saini ule mkataba kati ya serikali na kampuni ya kibinafsi kuhusu usimamizi wa kituo cha pili cha kontena za mizigo inayoagizwa kutoka nje humu chini ya mamlaka ya bandari nchini, sasa chama cha wafanyikazi wa bandari kimeapa kwenda mahakamani siku ya Alhamisi ili kupinga makubaliano hayo. Hapo awali chama cha wafanyikazi hao wakisaidiwa na baadhi ya wabunge wa kaunti ya Mombasa kilitaka kupewa ruhusa kusimamia kituo hicho.
Dock Workers Union, the civil society, and very many other stakeholders are moving to court on Thursday. And we want to tell every Kenyan that cares for the port that that will be now the beginning of a bigger battle to make sure that the port does not go to the private hands kwa njia ambayo haikubaliki. If the state, if the government is very serious about privatizing the port with very good intention, then the process must be correct. The process must be in conformity with the provisions of the constitution of this country. But the way it is being done now, nobody is going to agree to it. And that is why we have gone to court to challenge the same. And those busybodies who are trying to incite the government against us, we want to tell them that we are not against the president's plans. We are not against the president's agenda. What we are against are processes which are against the constitution.
Kwingineko, inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai amesisitiza kuwa vizuizi katika barabara kuu za maeneo mbalimbali humu nchini bado havijaondolewa. Akizungumza mjini Kakamega mapema hii leo, mkuu huyo wa polisi amesema kuwa ni vizuizi visivyokuwa na umuhimu pekee ambavyo vilitakiwa kuondolewa.
We have not removed the roadblocks. We have only removed unnecessary roadblocks. Roadblocks which are not serving any purpose. We don't need them on the roads. But where we have issues of checking such kind of issues, security issues, the regional commander have delegated powers to regional commanders who coordinates with his county commanders and downwards to the officer commanding stations, the appropriate areas to erect roadblocks.
Huenda shughuli zikakwama katika kaunti ya Laikipia hasa baada ya wafanyikazi wa idara mbalimbali kutishia kufanya mgomo. Wafanyikazi hao wamekutana mjini Nanyuki wakitaka kukutana na gavana Ndiritu Muriithi. Haya yanajiri wakati mgomo wa madaktari na wahudumu wa afya katika kaunti hiyo ukidumu kwa kipindi cha mwezi mmoja sasa. Mwanahabari Ibrahim Karanja na maelezo zaidi.
Naam, kwa dakika chache zilizopita shughuli na hali hapa mjini Nanyuki imekuwa ni hivi, hali ya atiati, huku wafanyakazi katika kaunti ya Laikipia ambao wameanza mgomo wao ama wametoka kazini leo hii wakijaa katika mitaa ya mji huu. Ukiangalia tulipo ni katika majengo ya bunge hapa, bunge la kaunti ya Laikipia, ambapo wafanyakazi hawa wameweza kufika wakitaka kuwasilisha ombi lao kwa bunge hapa ili wapate kusikilizwa. Ni wafanyakazi wapatao zaidi ya 200 ambao wamehusika hapa katika maandamano haya wakielekea katika afisi ya gavana. Naomba tu tupate picha za moja kwa moja wanapojadiliana na maafisa wa polisi kuhusu iwapo watapata ruhusa au la ya kuweza tu kuwasilisha ombi lao hapa katika bunge. Na ukiangalia upande ule mwingine pia bado wafanyakazi zaidi wapo ili tu wakisubiri wakubwa wao ama viongozi wao waweze kuweza kuelewana na maafisa wa polisi ili kujua kwamba iwapo wataendelea na mgomo. Ni mgomo ama ni maandamano ambayo yameanzishwa baada ya madai ya kutolipwa kwa zaidi ya mwezi mmoja, siku 39 wanasema hawajalipwa na serikali ya kaunti ya Laikipia. Ikumbuke kwamba hii inafanyika wakati ambapo muungano wa madaktari ama madaktari hapa katika kaunti hii pia wapo katika mgomo ambao tayari umeingia mwezi wa kwanza ama umejaza mwezi mmoja hapa tayari. Kwa hiyo leo hii wafanyakazi wengine wakiwa ni pamoja na wauguzi, wakiwa pia ni pamoja na wafanyikazi kutoka idara tofauti za kaunti. Zungumzia pia kuhusu maaskari wale wa kuchukua ushuru na pia maaskari wa kaunti ambao pia wamehusika katika mgomo huu na maandamano haya. Naomba tuzungumze na viongozi nione iwapo wataweza kuzungumza nasi, watueleze pengine kufikia sasa imekuwa vipi, wamepata ruhusa ya kuzungumza, kuweza kupatiana ombi katika bunge. Naomba tu iwapo tutapata fursa, njoo tuzungumze kidogo. Nieleze, sema jina lako, upo katika KTN, alafu niambie baada ya kuandamana leo hii mjini hapa, mmefika katika ama nje ya majengo ya bunge, pengine kufikia sasa ni kipi ambacho kimezuia kuweza kupeana ombi lenu katika bunge?
Kitu ya kwanza, jana tulienda mpaka polisi na tukaongea na bwana OCS na tukakubaliana ya kwamba tuko na hii procession leo, lakini inasikitisha sana kufika hapa tunazuiwa kuingia. Tunashangaa ni kwa nini, na hiyo tuliripoti jana. So yeye ndiye anakataa tuingie. So bado tunaangalia ni vipi tutafanya.
Wanasema kwamba kuna ule muda ambao unahitajika kabla ya kupeana notisi kwa polisi, na pia nimemsikia bwana OCS pia akisema kwamba pengine muingie maafisa wachache, pengine wawakilishi watu sita hivi. Mbona msichukue hiyo ya watu sita muingie kuweza kupeana ombi, halafu wanachama wengine ambao wako hapa pengine wawasubiri?
Kitu ya kwanza, huu si mgomo. Hii ni salary parade. Ni tofauti sana na mgomo. Mgomo kama ni mgomo tunafanya, tunafaa kupatiana notice mbele. Hiyo tunajua hivyo. Lakini sio mgomo tunafanya. Kitu ambayo imefanyika ni tumebadilisha tu our duty station, tukuje tu parade, tupatiwe mshahara. Hatujagoma, na ndio maana tukupeana written notice. Kama ingekuwa ni mgomo tungekuwa tumepeana notice, hiyo ni sawa, lakini hatujagoma. Hii kitu inaitwa salary parade. We have only changed the duty station peke yake.
Mnazungumzia mshahara ya muda gani?
Mshahara, kuna wale ambao wanazungumzia mshahara miezi miwili na kuna wale wengi ambao wanazungumzia mshahara wa mwezi mmoja.
Asante, asante. Na ni mmoja tu wa maafisa ama wa viongozi wa wafanyakazi hapa katika kaunti ya Laikipia akisema kwamba si mgomo ambao wapo ama wanafanya, bali kwa kimombo wanasema ni salary parade. Wamebadilisha tu mahala pao pa kazi ili kuja kutafuta mshahara. Wanasema kwamba baadaye watakuwa wakifika katika afisi ya gavana Nderitu Muriithi. Kwa hiyo ni jambo ambalo tutakuwa tunafuatilia tujue itafikia wapi baada ya parade hii ya salary kwa kimombo ambayo wanasema wenyewe. Kwa hiyo tupo katika majengo ya bunge, tutasubiri tu tuone iwapo watapata nafasi ya kuzungumza na wawakilishi wadi. Iwapo pia hawatapata nafasi, tutakuwa pia tukiangalia tujue pengine hali itakuwa vipi baada ya hapa. Naona kwamba anaweza kuzungumza na wenzao, wanaenda kuzungumza na wenzao pengine kujua njia itakuwa vipi, lakini hali ilivyo ni kwamba nje ya majengo ya bunge katika barabara kuu ya kutoka Nyeri kuelekea Meru, shughuli zimetatizika kwa sababu ya shughuli hii ambayo inakuwa ikiendelea hapa mjini Nanyuki.
Bila shaka ni baadhi ya changamoto ambazo zinazoshuhudiwa hivi sasa katika baadhi ya kaunti mbali mbali, mtazamaji, hasa kuhusiana na kucheleweshwa kwa mishahara yao na mambo mengine kama hayo. Huyu hapa sasa gavana wa Laikipia akizungumza kile ambacho kinachojiri katika kaunti hiyo wakati huu.
Hela ya serikali inatoka kwa hawa wananchi, ndio wanalipa kodi. Tunaelewana ndugu yangu? Hawa wananchi ndio walisema mwanzo, kama wewe ukiwa mfanyikazi wa serikali hautaki kufanya kazi, tafadhali jiondoe kwa upole. Hawa wenzangu wamekubali kunilipa kodi tangu nijifike hapa miezi 18 iliyopita, wameniongezea kodi kutoka milioni 460, sasa wamenipa mwaka huu milioni 819. Mujipigie makofi jameni. Wananipatia hizo hela kwa sababu natengeneza barabara. Wakinipatia hela sili, Na wakinilipatia hela ya kodi, sio ati nije nikuongezee mshahara. Na ndio tukakosana na wenzako pale juzi wakati walijipiga kifua kwamba lazima waongezewe nini? Mshahara.
Ni Gavana Ndiritu Muriithi huyo kutoka kaunti ya Laikipia, awali akiweza kuzungumza na wanahabari wenzetu ambao walifuatilia taarifa hii kwa ukaribu sana. Wakati huo huo, wawakilishi wa wadi katika kaunti ya Laikipia ambao walishiriki katika uchunguzi dhidi ya waziri wa fedha Boniface Murungi aliyesimamishwa kazi wamejitokeza na kutetea hatua ya bunge la kaunti hiyo kumtimua. Wawakilishi hao wamesema ushahidi wa kutosha uliweza kutolewa dhidi ya waziri huyo.
We as the Assembly had passed the finance bill in the Assembly, and the finance bill that we had passed, it wasn't being implemented. It was very unfortunate because when we passed the budget, it was the finance bill, it was assented to by the governor. They claimed that to have forwarded to the government printer, and it had even taken 77 days before they would pay for it to be published. So it came out very clear that they were not ready to comply with the finance bill that the Assembly had passed. It was very shocking because even when we were going on the ground, they used to claim that the finance bill they are using is the one that the Assembly passed.
Sisi kama kamati imechunguza ile ambayo yeyote yamesemekana kuhusu waziri na imepata ya ukweli. Mambo ile ambayo yamesemekana ni ukweli, na ndio sisi imesimama kama wanakamati, na hakuna yeyote ambayo anasatisha sisi kwa ile kazi ambayo imechaguliwa bungeni tufanye.
One of the most important things is the issue of public participation. The Constitution is so clear, the PFM Act is so clear that you must involve the people when you're making a decision, especially when you are making a decision on the issue of levies and taxes, because it's them to going to pay those levies and taxes.
As we went into the allegations of the CEC Finance, we found that the governor himself is not using this public service board, which he himself put in place. So he goes against, he breaches the law. So we are asking him to use that.